Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume mmoja mwenye silaha ameuawa kwa kupigwa risasi baada ya kukaribia eneo la makazi ya rais wa Marekani Donald Trump huko Mar-a-Lago, Florida, imesema idara ya usalama ya rais. Mwanaume huyo alikuwa amebeba bunduki na kopo la mafuta aliposimamishwa kabla ya kupigwa risasi na maafisa wa Secret Service na polisi, imesema idara hiyo. Tukio hilo limetokea siku ya Jumapili majira ya asubuhi wakati rais alipokuwa Washington DC. Mtuhumiwa ametajwa kama Austin T. Martin kutoka Cameron, North Carolina, kulingana na CBS. Familia yake huko North Carolina iliripoti kupotea kwake mapema Jumapili asubuhi. Ofisi ya polisi kaunti ya Maury ilisema katika taarifa ambayo imetolewa na waandishi wa habari. Mwanaume huyo amepigwa risasi baada ya kukataa amri, amesema mkuu wa polisi kutoka kaunti ya Palm Beach. Maeneo pekee ambayo aliambiwa aache vitu hivyo, ikimaanisha kopo pamoja na bunduki, lakini alikaidi. Afisa huyo akatanabaisha kwamba maafisa hao walikuwa wamevaa kamera za mwili na hakuna afisa aliyejeruhiwa kabisa. Usalama huko Mar-a-Lago ni mkali sana. Ulikuwa na uzio wa nje wa polisi wa Palm Beach na ule wa ndani unaosimamiwa na idara ya usalama ya rais. Trump amekuwa shabaha na majaribio kadhaa ya mauaji. Julai 2024, Trump alipigwa risasi sikioni alipokuwa amesimama mbele ya umati wa watu Butler, Pennsylvania.